Koseka ni makosa, lakini anayezuia ulimi wake ana busara. Maneno ya mwadilifu ni kama fedha bora, akili ya mtu mwovu haina thamani yoyote.
Mungu ametupatia mimi pamoja nawe tunapoendelea kutafakari kuhusu neno lake. Ninakuja kwako siku ya leo na somo ambayo inazungumzia kanuni ya misemo. Kanuni ya misemo. Kuna kanuni nyingi ambazo katika somo hili tutaenda kuzitazama. Kwa sababu gani? Ukienda kutazama katika maandiko matakatifu, Biblia inaweka mkazo sana kuhusu maneno. Na ndio maana hata katika amri za Mungu, Mungu mwenyewe anasema usishuhudie uongo. Hayo yote ni katika misemo. Na ukienda kusoma mezali nyingi katika Biblia zinazungumzia sana misemo, na watafiti wengi wamefanya utafiti kuhusu misemo, na wote wameenda kukubaliana ya kwamba mwanadamu anatumia muda wake mwingi kwa kunena, kwa kuzungumza. Na hata wote wameenda kuonesha ya kwamba muda ambao tunautumia kwa kuzungumza ni muda mwingi sana, na wote kabisa wameenda kuonesha kwamba maneno ambayo mwanadamu anazungumza kwa siku moja tu yanakuwa kati ya 13,000 mpaka 16,000, 13,000 à 16,000 mots par jour. Sasa enda kufikiria ikiwa mwanadamu ataweza kutumia 16,000 mots ama 13,000 mots par jour, maneno ambayo inatoka kinywani mwetu ni maneno ya aina gani? Mengi zaidi maneno ambayo inawaumiza watu, inawachosha watu, inawatesa watu, na ndiyo maana tumeona ni bora tuweze kuchukua nafasi hii, tuweze kuzungumza na kutazama kanuni fulani fulani ambazo zinakubalika, ili tukinena tuweze kufata angalau hizi kanuni na zitusaidie kuweza kupunguza madhara inayotokana na kuweza kunena. Kwa hivi leo natamani niweze kukutolea kanuni tatu, lakini katika somo hii endelea kuwa pamoja nasi, endelea kusubscribe katika channel yetu, kwa sababu tutaweza kukuletea somo hizi, zitakuja moja baada ya nyingine. Kanuni hizi zinakuwa zaidi ya 15, lakini siku ya leo tutaweza kutazama kanuni tatu. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya ukweli. Kila neno ambayo unatamani kuyazungumza, hakikisha kwamba ni neno la kweli. Hiyo ni kanuni ya kwanza, na ndio maana maandiko matakatifu inasema kwamba tusiweze kunena uongo. Unaenda kuona katika kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 4 katika fungu lake 25. Ukienda kusoma Waefeso sura yake ni ya 4 katika fungu 25, maandiko matakatifu inasema yafuatayo: kwa hiyo acheni uongo, kila mmoja anapaswa kumwambia mwenzake ukweli, maana kila mmoja ni kiungo cha Kristo. Hayo ni maandiko matakatifu na inaweka mkazo kabisa, acheni uongo. Katika amri za Mungu, Mungu mwenyewe anasema usishuhudie uongo. Ina maana kwamba maneno ya uongo ni maneno ambayo ingeweza kukataliwa kabisa, kuzuiliwa na kila mmoja wetu. Na kabla ya kusema neno lolote, fikiria, je, neno hili ambalo ninaenda kulizungumza, je, ni kweli? Hiyo ni kanuni ya kwanza, lakini natamani kukuambia kwamba sio kanuni ya pekee, kwa sababu watu wengi wanajidai kwamba amesema neno na ni kweli, na hajui kwamba hata kuna kweli ambazo haziwezi kuzungumzwa. Hii ni mojawapo tu ya kanuni, na kanuni hizi zinakuwa nyingi. Na kanuni ya kwanza ya kuchunguza kila neno ambayo inatamani kutoka kinywani mwetu ni kujifunza kama, je, kwa kweli neno hili ni la kweli. Lakini natamani kuambia sio kanuni ya pekee, ziko kanuni nyingi. Sio ukweli wote ambao utaweza kuzungumza. Kuna ukweli ambao hauwezi kuzungumzwa. Na ndio maana unapokuwa umechukua kanuni ya kwanza hii, enda kwa kanuni ya pili. Kanuni ya pili ni kanuni ya kujenga. Kuna maneno ni ya kweli lakini haiwezi kujenga. Kuna maneno ni ya kweli lakini haiwezi kujenga, inaweza kubomoa. Maneno yoyote hata kama ni maneno ya kweli, lakini unajua ya kwamba haiwezi kujenga, ni maneno itabomoa, kwa nini kuyazungumza hata kama ni ya kweli? Ndio maana hiyo inakuwa ni kanuni ya pili. Kwa hivi maneno yote ambayo unatamani kuyazungumza, jaribu kufikiria, je, ni maneno itakayojenga hata kama ni kweli? Usibaki tu katika kanuni ya kwanza.
Na kufikiri kwamba ukweli wote ambao unaujua ni bora uweze kuutapanya. Kuna ukweli ambao unaujua lakini unajizuiza kwa sababu ni ukweli utakaobomoa. Lakini pia kuna kanuni ya tatu ambayo siku ya leo natamani pia uweze kuijua, ni kanuni ya kusaidia. Kuna maneno ya kweli ambayo haiwezi kusaidia, maneno ya kweli yenye kutesa, maneno ya kweli ambayo haiwezi kuwasaidia watu. Na umeona jambo ni la kweli, lakini haliwezi kujenga, haliwezi kuwasaidia watu. Kuliko kuwasaidia litawatesa. Kwa nini kuwaelezea maneno haya? Jizuize kwa maneno fulani fulani kwa ajili ya kanuni hizi tatu. Sio ukweli wote utakaozungumza. Kuna ukweli unaotesa, kuna ukweli unaoua, kuna ukweli unaobomoa. Jizuize. Na kualika katika somo zetu zingine zinazokuja, tutaendelesha kanuni hizi zinakuwa 15. Endelea kuwa pamoja nasi, baki katika chaneli ya kwako. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, napenda unifundishe kuutunza ulimi wangu, nisije nikatamka kila neno ninaloliwaza. Ah, mengi hayafai kwako hata kwa mwanadamu. Nipe hekima Bwana, nikupende.